Juu ya mchakato huu wa uchaguzi ndani ya chama, especially uchaguzi wa kitaifa, yamekuwepo mazungumzo mengi sana na watu, wananchi wamefika mahali wakawa dilema kujiuliza, kulikoni, mbona uchaguzi umekuwa wa moto sana kwenye ngazi ya mwenyekiti taifa? Ni kweli tumeona Mheshimiwa Lissu amekuwa mzungumzaji mkubwa sana ndani ya vyombo vya habari, na tumeona jinsi anavyoongea, saa nyingine anafunguka na ana kiasi saa nyingine. Lakini sisi tunasema hivi, sisi tunajiuliza sana, sisi wanachama tunajiuliza pengine hizi ni mbwembwe tu, ni mbwembwe tu za uchaguzi. Hizi ni mbwembwe. Ndio maana unakuta kwamba yeye Lissu alikuwa makamu mwenyekiti ni makamu mwenyekiti wa chama na Mbowe ni mwenyekiti mpaka sasa hivi. Sisi tunajiuliza huku majimboni, hawa watu wanatutega waone reaction yetu au ni nini? Kwa sababu kusema kweli moto ni mkubwa, mapambano ni makubwa. Lakini ndugu mwandishi wa habari, ujue kwamba sio hao tu, nafikiri kuna mtu wa tatu yuko hapo ambaye amechukua fomu, anagombea naye nafasi ya wenyekiti, Mheshimiwa Odero. Sasa sijamwona Mheshimiwa Odero akiongea sana kwenye mitandao, lakini Mheshimiwa Lissu amekuwa akiongea sana. Kusema kweli, viongozi wetu hao wawili, Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mbowe, sisi tunawa appreciate, tunawakubali. Ni viongozi makini, ni viongozi imara, hawatishwi. Japo wananchi wengi wanaongea kwa sasa hivi kwamba Mbowe amepoa, Lissu ni moto. Ni kweli. Na katika chama chochote na katika muunganiko wote wa watu lazima kuwepo watu mariekta kama Lissu, lazima wawepo. Wakiwepo hao ndio wanaosogeza chama mbele. Kuna watu wenye hekima kama Mbowe na busara, wametumia hekima zao na busara kukifikisha chama mahali hapa, japo tunahitaji mabadiliko ndani ya chama. Na sasa kama tunahitaji mabadiliko ndani ya chama, Mheshimiwa mwandishi wa habari, hatuwezi kusema kwamba Mbowe ni mbaya au Lissu ni mbaya. Uamuzi utapatikana katika kura. Kwa hiyo nipende kusema tu kwamba hacha tuende kwenye mkutano mkuu. Tuende kwenye mkutano mkuu, tuwapime kwenye kura. Tutapiga kura zetu kutokana na kadri Mungu atakavyotuongoza siku ile. Kwa sababu naamini mimi kiongozi mzuri anatoka kwa Mungu. Umezungumzia swala la kitu kama rushwa ndani ya chama. Mimi nimeliona. Kuna mashabiki wengi upande wa Mbowe, kuna mashabiki wengi upande wa Lissu. Wakati huo tunakataa rushwa, lakini tumeona kwamba kuna watu ambao wanatembea mikoani kuwanadi hawa ndugu, kuwanadi Mheshimiwa Lissu, kumnadi Mheshimiwa Mbowe, na wengine wanafanya maandamano. Mimi sikutaka sana tufikie mahali hapo. Kama sisi tunakemea rushwa, kwa sababu watu wanapotoka Dar es Salaam kwenda mikoani wanatumia fedha. Hizo fedha hatujui zinatoka wapi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tusifike mahali ambapo kile tulichokuwa tunakimaanisha tunarudi huko tunakuwa ma CCM wa pili. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, naomba sana kusema kwamba tarehe 21 ndio tutakuwa na uamuzi kamili nani awe mwenyekiti wetu. Mwandishi wa habari, hilo swali la uchokozi hilo kwamba Chadema inamhitaji nani? Chadema kama Chadema inamhitaji mtu kwanza mwenye busara, mwenye uwezo, mwenye nguvu, ambaye hayumbishwi. Tumeona wenzetu wa vyama rafiki wanavyoyumbishwa, lakini mpaka sasa hivi Chadema hapa tulipo hatujayumba. Na naamini Mheshimiwa Mbowe, nizungumze tu kwamba huko alikotubeba ni mbali. Ametupitisha katika milima na mabonde, ametupigania, amepata mateso kuhusu chama. Sasa tungekuwa ni washauri, tungefika mahali tukasema tumpe heshima Mheshimiwa Mbowe astaafu kwa heshima ili tuweze kufika mahali ambapo heshima yake haitaondolewa. Tofauti na hao watu wanavyosema, kwa sababu unajua huu uchaguzi tusione kwamba tuko Chadema tu. Ma-CCM yako hapo hapo nyuma, viongozi wa serikali wako hapo hapo nyuma kuchafua ili Chadema kiondoke katika reli yake. Mimi sikupenda Chadema iondoke katika reli yake. Nitaka tu tufike mahali turidhiane, na ninavyoamini at the end kuna mmoja atakaa pembeni. Ninavyoamini mimi, imani yangu inavyonituma, kutokana na hao ndugu jinsi walivyo, at the end kuna mmoja atakaa pembeni ampishe mwingine. Ninavyoamini. Na nchi inataka kumchafua Mbowe. Naona watu wanavyo react katika vyombo vya habari, wanataka kumchafua Mbowe. Na Mbowe ni mwanadamu, ana roho, ana mwili. Kwa hiyo anaposoma kwenye ile mitandao inamdiscourage kiasi fulani. Itafika mahali tolerance itakwisha, na tolerance ikiisha, maamuzi yatakayochukuliwa ni magumu, mabaya. Ndio ile inafika mahali mtu anasema hawakuona kazi yangu niliyofanya miaka yote, mbona wananichafua namna hii? So narudi upande wa pili. Kwa hiyo unakuta tunapata maumivu. Kwa hiyo mimi ningeomba katika vyombo vya habari tuwe na kiasi, tuangalie Mbowe ametuvusha miaka 20 yote hiyo, ametembea na sisi, tumeona chama kimekuwa stable, kimeheshimika. Hata unaposimama mtu mmoja mahali ukasema Chadema, watu wana pay attention kukusikiliza. Kwa hiyo ningeomba vyombo vya habari visi-entertain kumchafua Mbowe. Lissu ana sehemu yake, Mbowe ana sehemu yake. Kwa hiyo mahitajiano kati ya Lissu na Mbowe karibia yangelingana. So mob, tukiangalia mob jinsi inavyosema. Habari ya Mbowe kwamba anasapotiwa na CCM, hilo siliafiki. Siliafiki. Stubbornness ya Mbowe, mateso aliyoyapata, kama kweli alikuwa anafiki ni watu wa CCM wanamsupport, sidhani kama angefikia hapa alipo. Kitu ninachofahamu Mbowe mimi na historia naye, na bahati nzuri sana tunatoka kijiji kimoja. Ninajua asili yao, asili yake Mbowe naijua, walivyokuwa na ujasiri. Kwa hiyo swala la kusema CCM inamsupport, hiyo ni namna tu ya kuendelea kuchafua. Kwa hiyo mimi ninachojua kwamba kila jambo na wakati. Mbowe ametuvusha kutoka mbali, ametuleta hapa. Hebu tuwe na hekima, hiki kijiti kikabidhiwe kwa mtu mwingine, tuende nacho taratibu. Mmoja au mwingine nakubaliana na hilo. Nakubaliana na hilo. Kwa sababu mimi mwenyewe ile maridhiano nilitegemea kuwepo na mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko makubwa sana, especially kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndipo hapo nilipokuwa napima yale maridhiano. Kwa hiyo maridhiano yamekuwepo kidogo. Maridhiano yamekuwepo pale tu tulipopata uhuru wa kutoa mikutano ya hadhara. Hilo tu ndio nimeliona. Lakini swala la demokrasia halipo. Halipo kabisa. Kusema kweli halipo. Na mimi katika uchaguzi uliopita nimeita viongozi wa jimbo, tumekubaliana hatutafanya uchaguzi bila tume huru, bila kuondoa hizi chaguzi zinazopita kwa mkurugenzi wa halmashauri. Mimi mwenyewe siko tayari kusimama au kusimamisha wagombea kabisa. Hiyo ni chaka, haliingizwa mjini. Waliact, ile ni acting tu, waliact tu kwamba tunaingia kwenye maridhiano, lakini ndivyo sivyo ilivyofanyika. Kwa hiyo nani kichaka ni kile kile, nyani ni wale wale. Samia asingeweza kuondoka kwenye system iliyokuwepo. Ndio sababu Mheshimiwa Magufuli alivyojaribu kutoka kwenye system, kilichomkuta kimemkuta. Kwa hiyo Samia hana uwezo kabisa wa kusema Atekeleze yale maridhiano walivyokubaliana na Mbowe, kwa sababu system ina mguide wa jimbo Lushoto. Ninaomba tuwe na kiasi, viongozi wawe na kiasi, viongozi wasituvuruge. Walishatujenga katika msingi mzuri, msingi wa kumtegemea Mungu, msingi wa kusimama kwa kujitegemea wenyewe, wasituharibu. Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Lissu wawe na hekima, wawe na busara. Habari ya kuchafuana hakuleti matokeo mazuri. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu, tunawapenda wote, hakuna hata mmoja ambaye tunamchukia. Kila mmoja ameplay part yake kwenye chama. Kwa hiyo niombe wawe na hekima. Nimemsikia kwa kiasi fulani, lakini mi naona tu ni mambo ambayo hayana maana, hayana tija. Kwa hiyo sisi tuyaache jinsi yalivyo. Nimeona wameandika ni dalali. Ameitwa dalali. Ameitwa Wenje, ameitwa dalali. Kwa hiyo dalali wa Mbowe. Sasa nimesikia hivyo, lakini mimi vimenikeresha. Nimeona sio kitu kizuri.